Wa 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 wa. Guys, mimi nimeweka tu alama ya mshangao. Huyu sijui ni ex-wife ya Ndolo, sijui ni muite ex-wife ya Tom, sijui ex-wife ya Jonathan ama ni muite nani. Sahi yeye ni bibi ya pastor. Na bado akiwa kwa pastor ni bibi ya Alex. Sijui kama mnashikanisha venye najaribu kumaanisha. Alikuwa bibi ya Ndolo. Akatoka kwa Ndolo akakuwa wa Tom. Akatoka kwa Tom akakuwa kwa Jonathan. Kutoka kwa Jonathan sasa tunamuona na pastor. Yenye inakuja nayo kutuletea akiwa kwa pastor ako na Alex. Ama huyu mwanamke aliambiwa mandawa yake itashika akilala na wanaume wengi. Sababu hiyo ni kitu sijamuelewa kabisa. Sababu hii this is not normal. Sijui kuna kitu anajaribu kusambaza, sorry, sijui kuna vyenye alipewa masharti kwa hawa kwenye anaendanga kwa uganga, sijui ni nini. Okay, hatuko hapo sababu ya hiyo. Kitu ingine, ama huyu mwanamke ni yeye anakuja watu, anaingia kwa wanaume ndio tuweze kujua wale ambao wanauza watoto. Sijui kama mnaona hivyo guys. Sababu wakati alikuwa kwa Ndolo, tulijua Ndolo kupitia huyu mwanamke after kuuziwa watoto na akina Miriam. Ndio Senior Dave aliweza kutrack hii namba na akapata namba ya huyu mwanamke. Sijui kama mnashikanisha. So tulijua Ndolo kupitia huyu mwanamke. Saa hii tunaona Gusi Namuel, mi sijawahi ona Gusi, simjui. Mi hata wakati nimeona ile picha yake na pot na Nguku Wanguli, chenye kimemeki nikimbie pale ni kuona ni bibi ya Ndolo na huyu ni Nguku Wanguli. Mwenye tunajua Nguku Wanguli ameshaisha, ametoka wapi tena? Then mimi kufuatilia pale naenda kukuta mwanamke kumbe ni kinyangalika, ako sasa na Pastor Alex. Na huyu Pastor Alex, hizi simu zikienda kusomwa, kunaonekana kuna biashara fiche yenye iko pale ambayo ni ya kuuza watoto. Guys, tukienda kufuatilia Gusi Namuel wakati amekujiwa na yule msichana mwenye anaitwa Mary, kumesemekana mtoto wa Mary alikuwa ameibiwa. Na mtoto wa Mary after kuibiwa, after wamefuatilia na Gusi Namuel, wameenda kuambililiwa kwenye huyu mtoto hako na huyu the so called ex ya Ndolo mwenye ni bibi ya pastor sai. So ni lazima kukue huyu mwanamke kuna kitu anasambaza ama kuna masharti alipewa mabaya yakamgeuka. This is not normal. Na kwani watu hawaogopi ugonjwa? Ama watu waligonjeka mpaka magonjwa ikanjaa kwa mwili wakakuwa juu ya ile magonjwa hawawezi gonjeka ugonjwa ingine? Labda mtuambie hivyo. Sababu hii nayo ni kali. Yaani mambo ina trend, mambo inakimbia, mambo ina rush, sijui inaenda wapi. Ex-wife, niitieni Ndolo huku, iteni. Yaani hii meeting ikiitwa itakuwa meeting tosha. Hakutahitaji mtu mwingine wa nje. Akisema sasa ni meeting yake na mabwana zake, alafu ako na wanaume mabarobaro, hakuna mwanaume ako na mwili dogo hapo. Huyu mwanamke ni lazima akue ako na kamote, ako na kamote ya kushika wanaume wakubwa wakubwa. Na huyu pastor anamuita Baba Lewis. Na ukumbuke wakati walipatwa kwa Ndolo na yule mtoto Joina wakati alikuwa anaokolewa, walitanja Lewis. Pia Ndolo alikuwa anaitwa Baba Lewis the first time. Na huyu na yeye anaitwa Baba Lewis. Labda hata huyu Alex anajijua kama Baba Lewis. Huyu Lewis ni nani? Na huyu baba ya Lewis ni mgani? Hiyo ni swali yenye wanaume mnafaa mjiulize. Na hii nayo si bure. Huyu mwanamke ako ina mission ya kumaliza wanaume. Labda ameambiwa akilala na wao kuna mahali anawaingiza.
Labda kuna masharti alipewa, ni lazima akuwe akilala na wanaume tofauti, sababu haieleweki kabisa, haieleweki kabisa. Haya, swali langu lingine ni tunaona akiwa kwa bahari wakiwa na Ngũkũ wa Ngũlĩ, akienda sijui kumroga nani, akiulizwa utamroga, utamuua, utamfanya, akasema yeye. Ngũkũ wa Ngũlĩ si ameuawa? Ngũkũ wa Ngũlĩ si ameisha? Ama ni nini kinaendelea watu wangu? Ngũkũ wa Ngũlĩ anatoka wapi tena? Lakini mimi kulingana na venye tu kuonyeshwa akiuawa, hiyo nayo sina ukweli. Sina ukweli kabisa kama Ngũkũ wa Ngũlĩ ako uhai, ama Ngũkũ wa Ngũlĩ amekufa, ama Ngũkũ wa Ngũlĩ una, I don't know. Sababu sahii tunamuona tena hata amevaa black dress. Mambo inakimbia, mambo ina rush. Hapa macelebrity wa Senior Dave wameanza sasa kujitokeza. Macelebrities, sababu mimi the reason as to why nimesema acha nifungue hii video kwa Gusi, sijui Gusi nani. The reason as to why nimesema nifungue ni sababu nimeona huyu ni Ngũkũ wa Ngũlĩ. The topic ilikuwa inasema Ngũkũ wa Ngũlĩ. So I was like, Ngũkũ wa Ngũlĩ ametoka wapi? Nikiangalia huyu mwingine mwenye amepiga magoti hapa akipewa pot, huyu ni bibi ya Ndolo. Nikimwangalia pale tena wanapigania huyu pastor na Alex wanapigania huyu mwanamke, huyu ni bibi ya Ndolo. Nikajiuliza ni mimi sioni vizuri, ni mimi sikumbuki ama ni nini? Guys, kuna kitu sielewi. Kuna kitu sielewi hadi saa hii. Ngũkũ wa Ngũlĩ ametoka wapi? Niambieni hapo. Hiyo ndio tu inasumbua akili yangu. Tuliachilia Ngũkũ wa Ngũlĩ ameisha. Kitu ingine, huyu bibi ya Ndolo ni biashara gani ambayo wanafanya na wanaume? Ni nini ambacho anasambaza? Ni masharti gani hiyo ambayo amepewa kwa wakati aliendea madawa? Kwani aliambiwa atakuwa analala na wanaume wote kwake? Sielewi, mimi sielewi kabisa, labda nipate mtu aweze kunielezea. Sababu hii ni kitu inashtua, inashtua kabisa. Haieleweki, yani I'm confused me. Me personally, Lastborn, I'm confused. Sielewi kabisa, sielewi, sielewi kabisa. Ni kubaya, ni kunoma. Ma celebrities wa Senior Dave wameanza kutrend. Senior Dave. Ma celebrity wenye wanatoka kwako wakitoka hapo wanaenda kutrend. Sasa Ngũkũ wa Ngũlĩ ametoka kwa Senior Dave, ameingia sasa pande ya Gusii. Amepelekwa na bibi ya pastor. Na huyu pastor na yeye wanafanya black market ya kuuza watoto. Tunaelekea wapi? Where are we heading to? Tunaelekea wapi watu wangu? Kenya, kwani Kenya iko wapi? Kwani iko pande gani? Kwani kuna, yani sielewi. Yani sielewi kabisa ati huyu ni ex wife ya Ndolo. Akina Jonathan, Tom, sijui wataitwa na nani wajionee. Watu waangalilie waeke tick waseme yes ni yeye, yes ni yeye, yes ni yeye. Ni kunoma, ni kunoma, ni kunoma watu wangu. Hii nayo ni kali. Hii ni kali. Tuko wapi? Ebu kujeni, ebu my fans niangalilieni vizuri muone kama mtaona venye naona. Nione kama mtaona that kuna something happening, kuna biashara apart from biashara ya watoto. Pia ndani ya hii biashara kuna ingine ya wanaume. Ati ni lazima ufanye hii kitu na wanaume ndio uweze, ama aliambiwa akilala na wao anawasacrifice pia. Sijui kama anawasacrifice through kulala na wao. People have to think, watu wafikirie. Mwanamke mmoja kulala na watu na wanaume 50.
Ni kubaya guys, lakini anyway, acha watu wafanye biashara zao, lakini za kuuza watoto nazo tumekataa. Lakini hizo zingine mnataka kusambaza, sambazeni. Kama ulipewa masharti ulale na wanaume wengi ndio biashara ipik, endelea. Mm? Lakini si ulikuwa umesema wewe ni tasa, huwezi zaa na tena unaitwa Mama Lewis. Anyway guys, ni kubaya. Guys, let us continue subscribing, viewing, liking and sharing. We said, kama unajua wewe ni first time yako kukuja kuona hizi videos, kindly ukiingia subscribe, like, usiache hivyo. Tusiache hivyo, ndio tusonge, ndio tuweze kujulikana. Hmm? Guys, ni kubaya lakini acheni sisi tutulie juu ya meza, chini ya meza, tujiangalilie mambo yakitendeka.